Hizi za leo zilikuwa zimesubiriwa sana. Tunajua COVID-19 ilitunyima kusherekea, lakini sasa tunasherekea tena tukiwa na sherehe hizi mbili. Tunasherekea miaka 15 ya Gender Festival, mwaka huu ukiwa 15, lakini pia tunasherekea miaka 30 ya TGNP. Kazi ndo kwanza inaanza. Sisi Women Fund wengi mnatufahamu, ama mfuko wa ruzuku wa mashirika watetezi wa harakati za wanawake, wasichana na watoto Tanzania, ni mfuko ambao umeanzishwa kwa ajili ya kupeleka ruzuku kwenye mashirika yanayofanya kazi za ujenzi wa pamoja, kuleta sauti na nguvu za pamoja ili kuhakikisha haki za wanawake zinapatikana na inathibitika hivyo zinapatikana.
Serikali yenyewe bado tulikuwa tunaona kwamba viongozi wengi serikali za mitaa walikuwa hawafahamu hawa wafanyakazi wa nyumbani namna gani ya kuwalinda, lakini kupitia Women Fund yote yaliwezekana. Kwa ufadhili wa Women Fund tumeanza na mpaka tunasema kwamba mpaka tumefika hapa tulipo leo na tumeunda huu mtandao, Women Fund imeendelea kutusupport. Mradi wa kwanza uliisha, wametupa tena mradi wa pili. Tayari kama wanachama tumeweza kujipambanua, na kupitia support hiyo tuliweza kuhudhuria vikao, na mwisho wa siku serikali mwaka 2022 mwezi wa 11 waliweza kulizia na kubadilisha vima vya mshahara ambao tuna waraka mpya wa mshahara namba 687 tangazo la serikali.
Matarajio makubwa kutoka katika tamasha hili la 15 la jinsia Tanzania ni kuona kwamba maazimio mapana yatakayotokana na michakato mbalimbali ikiwemo michakato ya warsha mbalimbali zilizofanyika itapata msukumo mpya, na haswa tukizingatia kwamba tunaenda katika michakato mikubwa ya kitaifa ambapo masuala mazima ya haki za wanawake na ushiriki wa wanawake ni muhimu.
Kwa hiyo mapinduzi tunayozungumzia ndio haya, ndio maana transformation tunayozungumzia, uwezo wa sisi kama taasisi, uwezo wa wewe kama mwanaharakati, uwezo wa sisi kama network, kama TAPO, nini tufanye ili kuweza kujikomboa.
This Tanzania and all the women who built the journey that we have traveled transformed not just their own countries, but they transformed the world. Because transformative feminism is about what you do beyond your own little space. And we've just heard what she experienced in Ireland. This was all part of what we all worked for. Some countries were able to use these platforms to bring changes in their countries that went very far.
Na kwa ujumla tangu matamasha yaanze 1996 imefikia watu 35,000 na ziada.
Tumefurahi kuanza kupata fursa hii, tumeipata kupitia shirika la Women Fund Tanzania, na katika tamasha hili tumejifunza vitu vingi. Moja ya kitu ambacho tumejifunza sisi kama TAPO ambalo bado ni wachanga, tuna kama miaka 3, lakini tumekutana na wenzetu ambao ni matapo ambayo yamekuwepo kwa miaka mingi. Tukiangalia tapo hili la mtandao wa jinsia ambalo limekuwepo kwa miaka 30 sasa. Tumejifunza vitu vingi, ikiwa ni pamoja na namna gani kama TAPO tunaweza kushirikiana, tunaweza kusimama pamoja ili kuendeleza harakati za kumkomboa mwanamke kimapinduzi, lakini pia kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ikiwa ni watoto wa kike na wa kiume.
Kwetu sisi kwanza ni washukuru sana Women Fund Tanzania Trust kwa kutupa hii fursa. Ndio mara yangu ya kwanza kushiriki. Pamoja ni tamasha la 15, lakini kwangu kwanza ili tamasha nilichojifunza katika zile workshop zote, kwanza limenijengea uelewa zaidi kwenye maeneo ya mabadiliko ya tabia nchi. Nikitolea mfano ni masuala ya ekolojia.
Tunapokwenda kuona mkono mwingine wa kifeminia ambao unazalishwa kutoka hapa, ambao ni unazalishwa na wafeminia waliotoka hapa, ni uanzishwaji wa kituo kinachoitwa Nendiwe Wellness and Coaching Center.
Kituo cha kifeminia cha Uzima. Tumeanzisha kituo cha kifeminia ambapo wanawake tutapata space ya kupumzika na kujadili na kujenga uwezo wetu wa kifeminia, lakini uwezo wetu wa kiongozi, na mwanzilishi wake ni Mama Mary Rusimbi.
Tumeingiza mchango na tumekubali tujifunze kwa pamoja na tumekubali tuchanganue swala mpaka tulielewe. Na mimi mategemeo yangu, nimekuwa mtu mzima, miaka ijayo ni kwamba hatutapoteza hilo lengo ambalo tulianza nalo. Asante sana.